Basi tugeukie taarifa nyingine ambapo maafisa wa polisi kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi kufuatia tukio ambapo mwanamke wa miaka 62 alibakwa na kuuawa eneo la Ruiru. Inaarifiwa kuwa mama huyo alishambuliwa alipokuwa njiani kuelekea kazini kwenye shamba lake.
Wakiongozwa na mkurugenzi wa idara ya jinai Martin Nyuguto na kamanda wa polisi Kiambu Michael Muchiri, maafisa wa usalama walikita kambi katika daraja la Ruiru. Operesheni hapa ikiwa ni uchunguzi wa tukio la ubakaji la mama wa miaka 62 lililotokea Jumanne, mama huyu akifariki alipokuwa akipokea matibabu.
We are actually here to revisit this scene and also to indicate the seriousness with which we are taking all matters to do with rape, violence against women, and femicide.
Mama huyo anadaiwa kuvamiwa na mshukiwa asiyejulikana mwendo wa saa 10 alfajiri akielekea kazini katika shamba moja la kahawa Ruiru kutoka kwake eneo la Matangini. Kando na kumbaka, mshukiwa anadaiwa kutumia silaha kumdhuru sehemu zake za siri.
It's extremely unfortunate. The lady was walking right across. You can see the bushes behind me here. She was crossing over from Matangi area, then crossing over to Ruiru side. And clearly you can see this area is bushy. You can see the trees here.
Mwathiriwa alipelekwa katika hospitali ya gereza ya Ruiru kabla ya kuhamishwa hadi hospitali ya Nairobi Women's ambako polisi wanasema alifariki. Maafisa wa upelelezi wa mauaji ya jinai wamepata vifaa vitakavyosaidia katika uchunguzi huo, huku polisi wakiwarai wakazi kutoa taarifa zaidi kusaidia kumkamata mshukiwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.